Or 15%.
Shadrack Miti, KTN News.
Na mtazamaji, sasa tuelekee katika kaunti ya Meru ambapo inaonekana masaibu ya gavana wa kaunti hiyo Kawira Mwangaza yanaongezeka hasa baada ya mswada wa kumng'atua mamlakani kuwasilishwa bungeni siku ya Jumanne. Kwenye mswada huo ambao uliwasilishwa na kiranja wa wachache bungeni Dennis Kiogora, Gavana Mwangaza anakabiliwa na shutuma za matumizi mabaya ya ofisi pamoja na kukiuka sheria kwenye uteuzi wake. Clement Masombo anaarifu.
Takriban miezi minne tu baada ya kuchukua usukani kuwa gavana wa nne wa kaunti ya Meru, dau la masaibu ya gavana Kawira Mwangaza linazidi kuyumbayumba kila uchao. Kilichoanza tu kama malumbano madogo kati ya gavana na wawakilishi wa wadi wa kaunti hiyo sasa yamezidi hata zaidi, na sasa mswada wa kumng'atua mamlakani umewasilishwa bungeni. Mswada huo uliwasilishwa siku ya Jumanne na kiranja wa walio wachache bungeni Dennis Kiogora.
Notice of our proposed motion. Take notice that under the provisions of Standing Order number 65, I, Honorable Dennis Kiogora DMK, a duly elected member of the County Assembly of Meru representing Abogeta West Ward and the Minority Chief Whip, propose to move a motion attached here to the County Assembly of Meru.
Kwenye mswada huo, baadhi ya hoja zilizopewa kipaumbele ni kukiuka katiba, kufanya uteuzi usiozingatia matakwa ya tume ya wafanyikazi wa umma pamoja na makosa mengine mengi.
Under this charge, we have the appointment of the husband to county offices, roadside appointment of county workers at Mau, roadside appointment of county workers at Nkubu, roadside appointment of county workers at Kianjai, contempt of court, and illegal dismissals.
Mswada wa kumng'atua mamlakani gavana Mwangaza uliungwa mkono na wawakilishi wadi 68 kati ya wawakilishi wadi 69 wa bunge la kaunti ya Meru.
Honorable Speaker, I beg with the support of honorable members of the County Assembly of Meru, whose names and signatures are indicated in Annex 1, Year 2, to move a motion for the impeachment of Honorable Kawira Mwangaza, the Governor of Meru County, for 1, gross violation of the Constitution of Kenya 2010, gross violation of national and county laws, 3, gross abuse of office, and 4, gross misconduct.
And even for the students, it will go a long way in teaching them, even as they grow up, on how to, when they get power, on how to use power properly, and know also the consequences of misuse of power.
Masaibu ya Kawira Mwangaza yalianza mapema mwezi Oktoba, pindi tu baada ya kutangaza baraza lake la mawaziri, ambapo pia alikuwa amemtaja mumewe Murega Baichu kama balozi wa mahasla wa kaunti ya Meru.
Kitengo ambaye nimempatia kitengo cha maana sana, Ambassador Meru Hustlers Ambassador.
Kilichofuatia baadaye kilikuwa kuachwa gizani alipokuwa ameenda kutoa hotuba yake ya kwanza kwenye bunge la kaunti hiyo, ambapo wawakilishi wa wadi walisikika wakiimba nyimbo za kumkashifu Mwangaza. Hata hivyo, gavana Mwangaza na mumewe wamewanyoshea kidole cha lawama wawakilishi wa wadi kutoka Meru, wakidai kuwa wanatumika kisiasa na wapinzani wake ili kuhujumu utoaji wa huduma kwa wakazi wa Meru.
So kwa sababu wanatumika kisiasa na watu wengine ambao wanatarajia kutafuta viti vya ugavana 2027, na watu ambao wana believe ya kwamba a woman cannot make a good leader, na watu ambao hawajaamini ya kwamba gavana wa Meru ni mama.
I'm being hanged kwa ajili ya kuwhistleblow about a piece of land where Meru Youth Service imekuwa ikiendeleshwa na the past government ambayo ilikuwa inaongozwa na Kiraitu Murungi.
Tayari bunge la kaunti ya Meru limewaomba wakazi kuwasilisha malalamishi walionayo kumhusu gavana kabla ya tarehe 28 mwezi huu wa Novemba. Bunge hilo pia kupitia barua iliyoandikwa na karani wa bunge limemwarifu gavana kuhusu mswada huo wa kumng'atua mamlakani, huku likimpa siku 5 za kuwasilisha majibu yake dhidi ya madai yaliyoibuka juu yake. Mswada huo utajadiliwa tarehe 30 mwezi huu wa Novemba.